Tembo wana tabia ya kuwalinda watoto. Watoto wote wanalindwa, ukianzia na wale wadogo kabisa. Unapokuwa na hatari, basi cha kwanza cha kuangalia ni watoto, kwa sababu wanaweza kujiokoa wenyewe. Tembo nao wana tabia kama hiyo.
Unafahamu kuwa tembo huomboleza msiba kama ilivyo kwa binadamu?
Kutokana na tafiti mbalimbali ni kwamba tembo nao wanahuzunika pale ambapo kuna jambo la huzuni. Mathalan, kuna mwenzao amekufa, labda mfano amepigwa risasi, ameanguka, kati anahangaika
Godwell Meing'ataki ni kamishna msaidizi wa uhifadhi na ndiye mhifadhi mkuu wa hifadhi ya taifa ya Ruaha.
kujaribu kunyanyuka, lakini ameanguka. Tembo wote huacha shughuli zao na kwenda kumwangalia mwenzao na kujaribu kumnyanyua. Wakati mwingine hujaribu, kama yule ambaye amejeruhiwa anaweza kunyanyuka kuondoka, ataweza kuondoka, lakini atasaidiwa na wale wengine kwa kutumia meno yao, kutumia mikonga yao na miguu yao, hujaribu kumnyanyua. Ikiwezekana wanaweza kuonyesha ishara kabisa ya kumbeba. Lakini ikitokea kama mwenzao amekufa, tembo wana tabia kuomboleza kama ambavyo binadamu wanafanya.
Na kama mzoga wa tembo huyo ana uhusiano na familia, basi tembo hao hukaa na mwili siku kadhaa wakiomboleza.
Kama ambavyo binadamu wanaweza kahani msiba kwa siku 3 4, na wote tembo wana tabia kukaa katika eneo hilo kwa muda wakiomboleza. Na siku ya mwisho pia wana tabia pia wakati mwingine kufanya kitendo cha kukusanya miti, matawi ya miti na nyasi, wanaweza kazikusanya wakazipeleka kufunika ule mwili kabla ya kuondoka. Kwa hiyo ni ishara ya kuagana na mwenzao pale ambapo amekufa kwa sababu moja au nyingine. Kwa hiyo ni ishara ya kuonyesha kwamba tembo anaomboleza naye anahuzunika kama ambavyo binadamu wanahuzunika.
Pia tembo huonekana wakitoa machozi pale wanapogundua kuwa mwenzao kafa, hususan tembo jike na watoto. Kamishna msaidizi wa hifadhi, mhifadhi mkuu wa hifadhi ya taifa Ruaha Godwell Meing'ataki anasema watalii walio wengi wanaotembelea katika hifadhi hiyo hupendelea kujifunza tabia za tembo kutokana na ukweli kwamba zimekuwa zikilingana na zile za binadamu, ikiwemo namna wanavyoishi kindugu.
Na familia huishi kwa kupendana, kwa kuheshimiana pamoja, hawapigani. Utakuta tembo ana watoto wa kike wa kiume, wote wanaishi pamoja. Lakini madume ikifikia muda fulani, miaka 10, 15, wakati mwingine hata kabla hapo huweza kuondoka na kwenda kutafuta majike, lakini pia kutengeneza familia zingine, kwa maana kundi likiwa kubwa pia wanaweza kugawanyika kutengeneza kundi lingine ambalo litaendelea kuishi kama familia au group ambalo linategemea. Pindi wanapokutana basi huonyesha ishara ya kwamba wanafahamiana, wanasalimiana na kutoa mlio na kunusana na kugusana kwa namna moja ya kuonyesha upendo.
Mhifadhi mkuu anasema yapo mengi ya kujifunza kuhusu wanyamapori, akiwemo mnyama tembo, akihimiza Watanzania kujenga utamaduni wa kutembelea katika vivutio vya utalii ikiwemo hifadhi ya taifa ya Ruaha, badala ya kudhani kuwa wanaopaswa kutalii ni raia wa kigeni pekee.